The Switch.
26 ilitoka wapi, ilikujaje mpaka Nyandu sasa hivi watu wanamuita 26 number?
Yeah. 26 ni namba. Unajua katika kipindi tunakuwa zamani wasanii walikuwa lazima uwe na AKA fulani hivi ya kutisha tisha ili uweze kupata nafasi kwa uwepesi. Kwa sababu nikikumbuka kulikuwa kuna Ruten Kalama, utasikia Inspector Harun, utasikia Professor J.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani lazima kuna cheo fulani hivi ujipe ili iweze kusound vizuri.
Kulikuwa na Zimwi.
Nature.
Kulikuwa kuna Zimwi, Kibla, ya umeelewa?
Zimwi.
Majitu,
Majitu.
Majitu.
Dudu Baya, yani majina fulani hivi lazima uyasikie. Sasa mimi nimekuja tofauti, nikaona mimi hapa nitapenyaje hapa nipate nafasi yangu. Nikachukua 26. 26 ni namba ambayo baadhi ya mataifa mengi wanaiheshimu, namba fulani hivi ya watu fulani hivi ambao hawaguswagi. Kwa hiyo nikaona hii niibadilishe, nisipeleke kwenye maana ya wao, niilete kwenye mziki.
Lakini ushawahi kuiishi hiyo namba pia?
Yani katika mazingira ambayo ya kuishi nishawahi kupita kuwajua hao watu.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo hicho ndo kilinipelekea hebu hii namba kwa sababu ishajulikana mataifa mengine, niilete Tanzania na niiwakilishe kwenye mziki.
Yeah.
Okay.
Oh yeah.
Na mimi nataka nirudi hapo nyuma kidogo kuhusiana na swala zima la management. Umesema kwamba sometimes it's better kufanya kazi na washikaji isiwe katika kimikataba na vitu kama hivyo. Na tunafahamu ili msanii aweze kuwa mkubwa afike katika levels zinazohitajika lazima awe na label ambayo inampush.
Yeah.
Tumeona label nyingi sasa hivi zinawapush wasanii wengi wanaenda mbali.
Kweli.
Kwa upande wa Nyandu Tozzy ulivyosema, je, ni mtu ambaye hatakuwa na management, atakuwa anajisimamia mwenyewe au uende ukapewa offer nzuri ukaona kwamba inanifaa, unaweza kuingia katika management?
Yes, yani nikikutana na mtu ambaye tutazungumza na nitaamini kwamba kwenye haya mazungumzo kuna nilichokiamini, basi niko tayari muda wote.
Deal done.
Fresh kabisa.
Na speaking about the album, umegusia hapo tarehe 20 ngapi unaachia album 26.
26 Mungu akipenda.
Watu wengi tunatamani kuona album ya Nyandu Tozzy for 20 years. It's been a while, bro.
Yeah.
Tunategemea collabos kubwa kwa miaka 20 ambayo umeweza kuitumikia au kutumikia muziki, collabo kubwa labda za nje, wakina Khaligraph Jones, whatever, whatever. Kwa upande wako katika album tutegemee collabo za nje ya Tanzania?
Nitashindwa kwa hii album kwa sababu hii album imelenga sana mtaa. So sitoweza kuiongelea Kenya wakati mimi nipo Kinondoni. Inabidi kwanza niongee mambo ya Manzese, mambo ya Tabata, mambo ya Ilala, ya Temeke, ya Kinondoni. Tujue yetu kwanza alafu ndo tudili na wenzetu. So time hii nimeshirikisha sana wasanii wa nyumbani kwetu.
Okay.
Loko ya.
Yeah.
Talking about mitaa, ni mtaa gani unauheshimu sana? Dar es Salaam.
City Center Posta.
Kwa nini?
Posta City Center, unajua first time nafika.
Closer to the mic.
Yeah, first time nafika Posta, yani nikiwa mdogo, akili yangu iliniambia kuna sehemu nimekuja. Unaelewa sijui.
Yeah.
Yani nishaenda sehemu nyingi za Dar es Salaam.
Eti kuna sehemu nimekuja.
Lakini kuna sehemu nikaona hapa kuna sehemu mimi nimekuja ambayo sijawahi kuja. Kwanza nilienda kwa mguu.
Oh yeah.
Kumbukumbu yangu sababu kutoka Kinondoni Mkwajuni kuitafuta Posta, yani na print tu boda fulani hivi Muhimbili hospitali.
Mwaka gani hiyo?
99 hivi. Yes. Kwa hiyo nilivyofika Posta hivi nikasema da kuna sehemu nimefika. Kwa hiyo mimi Posta ni sehemu ambayo naiheshimu sana. Na ndio maana hata ikulu yetu iko Posta.
Oh yeah. Kizazi sana.
Kali hiyo.
Kuna mtaa wote utakuwepo katika album?
Mtaa like
Like yani kuna theme ya mtaa itakuwepo katika album?
yeah, kwenye cover.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, that's nice. Bwana, hapo kuna muda uligusia ngoma yako ambayo umewashirikisha B.O.B.
Kizazi sana.
Na B.O.B ni crew ambayo kiukweli it's been long time mko mnafanya vizuri at that time, pia kombinenga yenu pamoja na Micharazo na vitu kama tutaongea. Swala la Micharazo tutaongea kwa sababu naona kama sasa hivi tena B.O.B na Micharazo kama vitu havikliki hivi. Lakini nataka nijue kwa upande wa B.O.B, tumeona hits zinatoka lakini hatujawahi kuona project, serious project kama album, tuseme kwamba sasa Nyandu nakuja na B.O.B, kuna album yetu kama B.O.B, au tunakuja na album ya B.O.B na Micharazo na vitu kama hivyo. Hilo la kwanza. La pili, B.O.B na Micharazo liko vipi hapa? Kuna time pia vijana wa B.O.B walisema kwamba hatuko tena na Micharazo, sijui kila mtu na issue zake.
Okay.
Hebu wewe kama kiongozi wa B.O.B, hebu clear the air right now.
Yeah. Kwanza kuhusiana na album ya B.O.B, unajua mwanzoni tulikuwa tunafanya mziki kifamilia kabla ya kuwa wakubwa. Sababu B.O.B ni vijana ambao karibia tumekuwa pamoja, wote ni hood moja. So mwanzoni tulifanya kishikaji sana. Kwa hiyo tulivyokuwa mziki nao umekuwa. Sasa tukajikuta watu wanaishi tofauti, huyu ana majukumu tofauti, inakuwa hatukutani kama tulivyokuwa tunakutana mwanzo. Unajikuta mtu unaweka nguvu kubwa kwenye project ya solo kuliko kuwa kundi, kwa sababu inabidi muorganize, mkutane, mfanye viwili vitatu.
So nadhani baada ya albamu yangu kuna vitu vingi vinakuja vya B.O.B kwa sababu tumekutana na kuna vitu tusha arrange, kuna ngoma ambazo zipo zishachorwa. Kwa hiyo soon mafano tarajie kitu kizuri. Na kuhusiana na swala la B.O.B micharazo, haya hatuwezi kutofautiana kwa sababu mimi na Baisa tayari ni ndugu. Kwa hiyo unavyoiongelea micharazo lazima muongelee Baisa, na unavyoiongelea B.O.B lazima muongelee Nyandu. Kwa hiyo mimi na Blue ni ndugu kabisa, ambao yani urafiki wetu umeenda kwenye udugu. So labda nyinyi mgombane, lakini mimi na Blue hatuwezi kugombana.
Okay.
Kwa hiyo B.O.B micharazo haiwezi kufa.
Ipo na project zitakuja.
Yes. Kama kawa inshallah.
Okay.
Nakumbuka last time tumepiga story na Nyandu, alizungumza kwamba issue ya B.O.B kulikuwa kuna hizo issue kwamba kuna wasanii ambao walikuwepo wakazingua, so wakasepa, na ukapromise kwamba kuna watu wengine pia, kuna vichwa vingine pia ambavyo vitaingia na utaanza kufanya nayo kazi.
Yeah. True that. True that. Yeah. Yeah.
So katika hivyo vichwa vipi ambavyo vimeingia, ndo hawa ambao tunawaona sasa hivi, au kuna wengine ambao walikuwepo walitoka na
Namuona Team Flow hapa.
Yeah.
sasa hivi wamerudi tena?
No, katika hapa tuliopo, yani hapa niko na wadogo zangu ambao tukiongelea B.O.B ni wadogo zangu ambao wamekuwa, sisi tunakuwa, wao wanatuona tunachokifanya.
Oh yeah.
Kina Uswege hao.
Kuna Uswege, kuna Iverson, Star.
Yeah.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao walikuwa wanakuwa, sisi tunafanya wakiwa wanaendelea na masomo. So time yao imefika, nikasema nifanye nao mambo mengine baadaye. Wote wawili hao walifanya verse ya pili na ya tatu. Kwenye hii X tena wamerudi tena wakiwa wote wawili, na ameongezeka mwingine Chimwela Flow, ambaye Chim Flow huyu ni mwanangu mdogo wangu ambaye yeye anaiwakilisha Mbeya.
Oh yeah.
Okay. Green City.
Yeah, Street Mbalizi.
Ah, Abigail
Green
Yeah.
ndugu yako huyu bwana.
City, man.
Na nakumbuka alishawahi alipita kwenye Big Sunday Live pale katika
Yeah.
Kwenye freestyle,
michano.
Yeah.
Ya kwenye
yeah.
Kwa free. Ndio maana nasema mbona hii sura kama sio ngeni?
freestyle ya.
Na najiuliza nimeona wapi?
Alipita bwana kablesi pale.
Flow. Yeah, huyu naye ni mdogo wangu ambaye alikuja Dar es Salaam tangu ameanza aso zake, tuko naye Kinondoni. Kwa hiyo
Okay.
Okay.
imekuwa rahisi yeye kushiriki kwenye hii kundi.
Kwa yupo B.O.B chini ya lebo ya B.O.B.
Kama kawa.
So B.O.B sio lazima mtu atokee Kino Klein, sio?
No, sio lazima. Sisi
Okay.
Nimeipenda hiyo.
tunaangalia muziki mzuri.
Okay.
Yeah man.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Umezungumza hapa kwamba baada ya hii ngoma ambayo imetoka sasa hivi ya B.O.B pamoja na au ambao umeshirikishwa, umesema kuna ngoma nyingine itatoka ambayo ni Nyandu pamoja na Wasafi.
Yeah. Yeah.
Ukisema Wasafi unazungumzia timu ya wasanii kama watano hivi, na watu wamekuwa wanaona sana ukaribu wako wewe pamoja na Diamond Platnumz, anadondosha sana wino kwenye posti zako.
Yeah. Biggie.
Yes, kuna huo ukaribu ambao upo.
Yeah.
So hiyo ni ngoma ambayo inatoka, wewe umeshirikishwa na Wasafi kwa maana ya kwamba wasanii wote watano mmefanya nao ngoma, au ni collab ambayo umefanya wewe pamoja na Diamond, unamuita Big?
Yeah. Yeah. Ngoma ni yangu, lakini ni mapema sana kulizungumzia.
Okay.
Naomba hiyo album kwa sababu naiachia video soon hiyo ngoma.
Okay.
Kwa hiyo naamini mashabiki watakutana nayo.
Oh yeah.
Oh,
Oh yeah.
Yeah man, yeah.
okay.
Hey.
Hiyo unakutana nayo.
Amegoma kutupa exclusive.
Kuna ka exclusive hapo kama bwana Nyandu ametunyima hivi. Amekuzuma kaona wewe unajitulia kwanza.
Unakutana nayo. Au sababu zilikuwa ni kwamba msingeweza kutoa album kipindi cha, I mean, msingeweza kutoa collab yako na Diamond kipindi cha nyuma. Now is the right time kufanya collab yako na Diamond kwa sababu kuna album, kwa at least italeta impact.
Yeah. Tuseme inshallah mafano watarajie vitu vizuri vinakuja.
Maana imebidi atuzibe na Wasafi. Sasa Wasafi vipi wako watano?
Si useme?
Unajua kuna point moja hapa Nyandu ameiongea na hii mada tulishai raise siku moja, tukasema kuna watu wana hiyo chemistry wakikutana pamoja katika ngoma wanakuwa wanatengeneza kitu kizuri.
Yeah.
Yeah.
Ameongelea kuhusiana na Busy Babylon Mr Blue kwamba sasa ni urafiki kweli.
Bison. Poa forward tutawaacha. So ni kitu kizuri, sio kibaya. Kwa hiyo tukipata nafasi vyote tutavifanya, ni uhai tu kumwomba Mungu.
Inshallah.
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 Kizazi sana. Umezungumzia kwamba album inakuja, lakini ngoma zako nyingi ambazo of course ni hits, ni kali, na hata kwenye mitaa kama ambavyo unasema inakuwa ni anthem za mtaani and stuff like that.
Yeah. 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 Yeah, yeah, yeah.
Ukiileta katika upande wa biashara somehow somewhere hauzikuti, ukiachana na hivyo katika views za YouTube.
Yeah. Platform, yes.
Lakini mfano kuna baadhi ya mitandao siku hizi tunaamini sana mitandao inauza sana muziki na msanii anapata pesa.
Yeah.
Wewe msanii ambaye unatoa wimbo mwaka mmoja ungeweza kugenerate revenue nyingi zaidi, mfano katika platform za kustream muziki online, lakini bila kuzitaja majina tunazifahamu hizo platform, ziko kama 4-5 hivi kubwa.
Kweli kabisa. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Shakuelewa, mshakuelewa. Shakuelewa. Yeah.
Ukimsearch Nyandu huko humkuti. Sio kitu ambacho unakipa nafasi, sio kitu ambacho ni priority yako, sio sehemu yako ya biashara.
Yes, yes.
Now that the album inakuja, album pia haitopatikana kwenye hizo platforms.
Yeah. Yeah. Kiukweli album itakuwepo kwenye platform zote. Yeah, hii kwa mara ya kwanza mtamuona Nyandu official, yani kwamba ile ukimgusa tunakutana naye.
Kwa nini kipindi cha nyuma tukigusa tu hatukukuti?
Nilikuwa naipush sana mitaa. Nilikuwa nawakilisha sana watu wangu wa mtaani. Unajua kuna watu wale wabeba maji madumu fulani hivi wauza mayai, wale wanakosaga hata hela ya kuja kuona show zetu. Mara nyingine mimi nakaaga nao na chana nini. Nyimbo yangu yeye ndo anayo kwenye simu, lakini ananiomba da bro, mimi uje na wasimamishaga wanangu wale wauza mayai nini.
Unampafumia.
Namchania hata verse moja na fresh kabisa.
Unampafumia.
Kwa hiyo nilikuwa niko busy sana na watu wangu wa mtaa.
I like that.
Wasanii wengi wanaaminiki kwamba wakishajiingiza kwenye ishu za ndoa na nini wanakuwa committed, kwa hiyo hata muziki, kwenye muziki wanahisigi wengi wao watapotea. So Nyandu tumeona kwanza ni young, lakini pia ameweza kuingia kwenye ndoa, pengine ndo sababu kubwa ambayo inafanya okay, ngoja kwanza mimi nidili kwanza na familia sana, alafu nyie kuleni ngoma moja kwa mwaka fresh.
Yeah. Yes. Yeah.
Hicho ndo kitu ambacho kinakufanya mara nyingi udili sana na familia na kwenye muziki ndio hiyo uachie kazi moja then unatulia, kazi moja kwa mwaka unatulia.
Na hapana, kwa sababu mimi before hata ya kufunga ndoa niliishi na mwenzangu kama miaka 6 hivi. Kwa hiyo yani kanikuta kwenye muziki, nikaishi naye miaka 6 na kwenye ndoa tuna miaka 3, sio tuna miaka 9 sasa hivi.
Oho. 9.
Yes, kwa hiyo sidhani kama kuna kitu tofauti ambacho yeye anaweza akakifanya mimi nisiendelee na muziki, sababu tumejuana mimi nikiwa nafanya muziki.
Okay.
Na nachompendea pia huwa ananisupport sometimes, ananirekebisha baadhi ya vitu kimuziki.
Okay, that's nice.
Yeah.
Yes.
Kizazi. So tarehe 30 uwanja wa Uhuru, plan ni nini? Nyandu, B.O.B, what up?
Yeah, bwana, kama kawa kama dawa, tarehe 30 tunawasha, au sio bwana?
Yeah.
Six life we don't talk much.
Au sio?
Yeah, tukutane pale.
Wanaelewa.
Over.
Over.
So mitaa yote inajaa ndani ya uwanja wa Uhuru.
Kama kawa, kama kawa. Temeke pia unajua ni kama home.
Yeah.
Temeke wana vibe fulani hivi la kimtaa sana.
Yeah.
Kwa hiyo natarajia kitu kizuri kinafanyika pale.
The Switch.